Halo Tanzania, mimi kwa majina yangu naitwa Edith, ni Mtanzania ambaye ninaishi Uingereza. Kila baada ya majukumu yangu napenda sana kufuatilia Mkoi TV Online, kwani ndio channel pekee ambayo inaleta simulizi na mapito ya watu ya kweli. Kupitia mapito hayo nimeweza kujifunza mengi. Pia imeweza kunisaidia kuniweka karibu na Mungu. Kwa mfano, niweza kusikiliza stori ya dada mmoja ambaye alikuwa ameolewa Nigeria, alipitia magumu lakini alimtumainia Mungu mpaka akaweza kufanikisha kurudi nchini salama. Hivyo basi, nawe nakusihi ufuatilie Mkoi TV Online ili uweze kujifunza mengi. Zaidi ya hayo, ili kuisapoti Mkoi TV na kuomba ulike, usubscribe, ucomment na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification. Asante sana. Bye.
Mimi Muhsin Mshamu Nagira, nimezaliwa Bagamoyo, ni mwenyeji wa Kilwa,
Miaka yako ni mingapi sasa hivi?
kabila Mgindo. Sasa hivi na miaka 68. Nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kunisikiliza matatizo yangu na ya maisha yangu, kwa vile wanisaidie Watanzania wenzangu kutokana na matatizo maisha yangu niliyomalizia nikiwa gerezani. Baada ya kuzaliwa Bagamoyo nikaenda Kilwa, ndio kwetu, sababu mimi kabila yangu Mgindo. Na nikaenda, mama yangu mzazi akaniambia nitoroke niende shule ya msingi. Nikaenda shule ya msingi, shule ya Njinjo, nikapata nafasi nikasoma kidogo, lakini kwa bahati mbaya nilipata matatizo ya kidonda. Njiani kuna bwawa ya maji, nikashindwa kuvuka mabwawa mawili, maana kama ningekuwa ninavuka hapo kidonda kingetanuka zaidi. Kwa hiyo wazazi wakaamua wahame pale kijiji tulikokuwa tunakaa na Lungombe, tukaenda sehemu mbali. Kwa tukokwenda ni mji ulikuwa unaitwa Mtamage, huko hakuna shule. Kwa hiyo tumekaa huko, baada ya muda nilipopata umri nikachumbia, nikaoa, nikatoka kule nikaja Mlandizi, mimi na mke wangu, na tulibahatika kuzaa mtoto mmoja. Vile tukaenda katika ufunguzi wa mpira wa timu ya Yanga na Ruvu Shooting, kwenda kuangalia. Kwa bahati mbaya hapa nilipokuwa nakaa nilikuwa na mashabiki, nilikuwa siwajua mashabiki gani, lakini nilikuwa napiga kelele sana kuwazamia makocha wa Yanga na wachezaji moja na wasaidizi wao wa Yanga. Na matusi yalikuwa makubwa sana mpaka ilikuwa wanachanganyikiwa. Basi kama mimi nawalaumu, mbona mnapiga kelele sana afu mnazomea, mnatukana, mnawatukana viongozi wa Yanga kwa nguvu kabisa, sauti mpaka kuna watu wanatembea wanapita na virungu njiani pembeni ili kuwasikiliza sehemu za fujo, wanaweza wakavamia wakatupika virungu hapo. Kwa hiyo ushabiki gani huo? Sasa wao anasema wewe unapendelea Yanga eh? Basi kama wewe unapendelea Yanga, sisi tutakuonyesheni, kwa sababu nyinyi wakazi hapa Mlandizi mna kawaida kama timu inatoka huko sehemu za mjini, basi mkija hapa mnashabikia timu za huko, basi tutaonyesha mfano hapa. Kwa hiyo tutakuonyesha mfano. Kama wewe utanionyesha mfano mimi uweze kunikuta mimi napigana Wala anagombana na watu. Sasa mfano utanionyesha mfano wa nini? Kwa hiyo mimi nishakujua, lakini wewe mfano kunyosha mimi utaweza. Lakini ilikuwa sijui mbinu gani nataka azifanye. Ilikuwa siku ya Jumapili mwezi wa 10 2005. Kwa hiyo Jumatatu nikakutana na yule bana, mimi na basikeli yangu na kwenda kwenye mizunguko yangu. Basi nataka nimsalimie, basi namwona akawa mkali sana, badilisha sura, nikaona yule bana pengine ndio ahadi yake ile aliyosema anataka kuonyesha mfano, sija kanipiga bure. Nikazidisha mwendo nikapita. Nilipopita siku ile Jumatatu, Jumatano basikeli yangu ilikuwa na matatizo ya pancha. Nikaenda kwa fundi wangu kwenda kuitengeneza, nikanunua mpira mpya. Yule fundi wangu akaniambia leo hii haitawezekana, kwa hiyo subiri kesho njoo nigongea hapa kwenye nyumba yangu, hata kama saa 10 ya usiku nitakutengenezea, utawahi misafari yako. Nikaona mimi saa 10 ya usiku siwezi nikaenda nikamgongea mtu, kwa sababu pale pana duka kubwa karibuni ninanunua hata mimi vifaa vya basikeli. Sasa huenda naweza kavamia wahuni majambazi, alafu nitaonekana mimi ndio nimeshiriki. Nikamwambia mimi muda kama huo sintafika, lakini nitafika mimi asubuhi. Nikaa mpaka asubuhi yake saa 3 kasoro kawa nakokota basikeli yangu sababu ina pancha. Nikaenda nikakutana naye tena yule bwana ndio tuogombana kwenye mpira. Namkuta kuna mwenzake, basi akamwambia haya nakuachia huyo. Anamwambia yule mwenzake. Yule kaondoka, mimi kawa sina jinsi, nimesimama. Kumbe anataka kunipa kesi. Akaanza kuita vijana mmoja hadi mwingine. Kila akimuita vijana haonekani kwa sababu ameshakwenda kusoma shule ya vidudu. Kulikuwa na mtoto mmoja karibuni pale, wananiambia mtoto alikuwa na miaka 8. Akawa anamuuliza, anasema wewe ule kufanyia kitendo gani huyo? Ulikubaka jana au leo? Akamwambia ah, akakataa. Sema sasa hebu niitie mwenzako, kuna rafiki yako hata uko mitaani? Anasema rafiki zangu hawapo, sababu sasa hivi wameshakwenda shuleni kwenda kusoma. Yule bwana akawa anahangaika. Anasema jitahidi tu nenda kwanza mitaani kwanza huko. Kwa bahati alivyoitaita akampata mtoto mmoja alikuwa akimvesha nguo mama yake, anamaliza kumvesha ili aende shuleni. Sasa alivyomuita akaomba watoto, ikawa anakimbia mbio anakuja. Ile anakuja mama yake mzazi akamwambia wewe unakwenda wapi? Kwa sababu sasa hivi nataka uende shule, usianze mambo ya michezo. Yule akakimbia tu mbio, akaja karibuni pale kwa mwenzake. Basi yule bwana anasema haya twendeni. Na wewe mama mtu twende huko. Sasa ikawa mama mtu hana hili na lile. Kenda nikamwambia bana, mimi naona nataka ndo kunipa kesi za ubakaji. Sasa ninachokitaka hao watoto wameshakataa. Sasa wawe mbele yangu mimi na mimi niwe nyuma yao, sababu sije kuwafundisha. Lakini mbinu zake ilikuwa sijui. Tukaenda mpaka kituo cha polisi. Kituo cha polisi pale Mlandizi kiko juu. Yule bana akawasimamisha watoto pale chini, na mimi nikamwambia tangulia, mimi na basikeli yangu nikaenda mpaka kule juu. Kufika kule juu akaonyeshea tu wale, asema huyo mwekeni ndani huko. Watoto wamesimamisha pale bila kuwauliza kitu. Sasa watoto kaondoka nao, mimi nikapelekwa lock up. Sasa kawa nimekaa lock up pale siku ya Jumatano, Alhamisi mpaka siku ya Ijumaa nikapeleka Tumbi. Kwenda Tumbi nikaenda mahabusu. Kaa mahabusu basi kenda ilichukua muda mrefu kidogo, sababu wale anasema walikwenda kumpima yule mtoto, anasema akomona na kitu. Wakasema ampe Pepsilia, lakini akakataa. Sema si Pepsilia nini, kwa sababu mtoto mwenyewe hakuna chochote. Sasa yule bana akamwambia sasa, hebu Mfuatie daktari ili aje hapa, kwa sababu yeye inasemekana yule bwana hakimu pale ni mtu wa rushwa. Alivyoona ile kesi haina kitu, akamlazimisha aje. Sema akapigia polisi watume, asema mtafuteni huyo mama huyo aje huko. Wakamtafuta yule mama, afika. Alipofika wakampeleka sehemu za faragani wenyewe. Nasema yule mpe kesi, kwa sababu kama usipompa kesi, yeye akasema atamfungulieni kesi, yeye akisharudi tu atamfungulieni kesi, atambadilishia ile kesi, mtakuja kufungwa. Sasa msingi nipende kama 10,000 ili mimi nimpeleke jela huyu, kwa sababu yule bwana mlevi akipata hela ili aende akalewe. Basi wakalipana wenyewe huko, mimi nikaanza kufunguliwa kesi, nikafungwa tarehe 2 mwezi wa 6 2006. Ilikuwa kwa hiyo nikaenda mimi Ukonga, akaa Ukonga muda wa miaka 17, kapata msamaha wa Mama Samia. Hiyo namshukuru Mama Samia kwa kupata msamaha. Haya ndio maisha niliyoishi mimi. Kwa naomba niombee kwa wafadhili ili nipate msaada wao. Hali yangu nilivyorudi naumwa, hali yangu sio mzuri, nashinda hata kufanya kazi. Mgongo nauma, niliacha shamba langu nakuta limetaifika, ilikuwa kama eka 4, na wale aliotaifisha shamba hilo na yeye ana kazi. Nasema shamba yetu tuliyopata ya zamani ilikuwa hakuna vipande. Kwa hiyo ilikuwa tumepewa mashamba hivi, nimeshinda hata kuna namna kwenda kuwashitaki. Ndivyo hata makazi yangu na tabu sasa hivi. Kwa naomba msaada. Nimerudi jela, naanza upya na maisha. Kwa hiyo naomba taasisi za Kiislamu iliko Tanzania na nje ya Tanzania, Omani na kwingineko. Kwa hiyo naomba msaada wenu mnisaidie. Mimi niko hapa sasa hivi nasaidiwa na mjukuu wangu Hadija Malekela. Kwa hiyo hali yangu sio mzuri ya kimwili. Sasa naomba msaada wenu, atakayeguswa na matatizo yangu, kwamba naomba anisaidie, naomba nisaidie kwa kutumia namba 0693651879.
Rudia.
0693651879. Hii namba inapokea muamala kwa kupitia mjukuu wangu Hadija Malekela, sababu mimi mwenyewe toka nimerudi huko sijapata simu kutokana na hali ya maisha. Naomba msaada wenu kutokana na matatizo yangu, serikali na Watanzania wote, hata kama sio Waislamu, Watanzania wenzangu, naombeni msaada wenu mnisaidie. Hali niliyokuwa naye kweli sio mzuri. Naomba tafadhali, tafadhali nisaidieni, hali sio nzuri. Asanteni sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia, binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu,
Mkoi TV.